Aibu kwa biashara zenu from today. Msiaibike, mifuko yenu isiaibike.
Amen.
Narudia, mifuko yenu isiaibike.
Amen.
Maneno yangu yameanza kuwa na uwezo mkubwa sana.
Amen.
Yabebeni kwa imani. Mtaona mahali watoto wenu watawapeleka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtaona kisima nimeishi kuchimbia watoto wenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema kwa maana mwana huamushwa na madhabahu ya uchawi ashindane na baba yake.
Amen.
Alafu inasema binti atashindana na mama yake. Wakiingia kwa boma, kitu cha kwanza mwana, baba na mama ndio waingie wafanye kazi zao.
Amen.
Nimerudisha upendo kwa kila boma kwa jina la Yesu.
Amen.
Familia hata iwe na baraka namna gani na kuna kisirani, nothing can go on. Mtakuwa mnajenga wanabomoa. Lakini mimi ni mtumishi wa Bwana leo. Nimepanda amani kwa kila familia.
Amen.
Na hao madevil worshiper, hizo matrix wanatumia zimeandikwa kwa hii maandiko amesoma na data.
Amen.
Mika 7:5. Kwa maana nasema kwa maana, can you bring it? Kwa maana mwana hiyo tu, mwana umutia baba yake aibu, na binti huamuka ashindane na mama yake.
Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka kushindana,
Endelea my sister.
na mwanamke aliyeolewa
Na mwanamke aliyeolewa hushindana na mama yake.
hushindana na mavyaye.
Ndio maana nimekuambia kunaweza letwa kimtu na ndugu yako kwa boma. Hai. We, wakuliona waba. Sema amina.
Amen.
Tomoa itu nango wetu. Wala hizi na mimi nafanya kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimwambia utakimbia uniache. Kutoka hiyo siku hajulikani kula leo. Fanyeni kazi ya kiroho. Usitoe mtu kimwili. Utapigwa na bai, ubuwe bai. Ukumbaniwa, umamu. Fanya hapa kwa madhabahu.
Amen.
Nipatie majina kwa madhabahu.
Amen.
Anayesumbua mama yenu, nipatie jina kwa madhabahu.
Amen.
Anayeleta mpaka inavuka niletee kwa madhabahu.
Amen.
Anayekuja kwa ndoto niletee kwa madhabahu. Don't speak direct to them.
Amen.
I am here for you Jesus name. Kila mtu inua mikono sema choma nguvu zote za giza.
Amen. Choma nguvu zote za giza.
Hiyo ndio siri mlifichwa kwa kanisa za mwanzo. Iko hapa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio naona inazuiwa watu. Isi wa kuzuiwa. Ngojea uone vile tutafanya kazi hapa. Sawa. Sema amina.
Amen.
Wa kurogwa endelea kurogwa. Kaa kwa Facebook. Ai, atakuwa kwa Facebook. Facebook wewe lingana na hapa. Wale mko hapa kuna power already ishaingia hata nikiongea kwa jina la Yesu. Na kamera ikikatika, wewe unangojea vitu kwa Facebook na kamera ikatika.
Amen.
Be here physical in Jesus name.
Amen.
Lakini nawaelewa mimi Embakasi naonekana sana. Sasa nikwambia yangu mimi si kanisa. Ukingojea niwe na kanisa utangojea sana. Hapa ni mahali kwa kazi peke yake kwa jina la Yesu. Na nimekuambia kanisa yangu kutoka Monday mpaka Saturday huwa kubwa kuliko ya Jumapili.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So wewe mshetani ati mchai anafunga ibada Jumatatu, najua lazima waroge. Vile najua sana watu kila Jumapili lazima waroge ibada moja. Me am unrogable in Jesus name. And right now nimebeba baraka, nitaachilia kwa kila mtu hapa akiondoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naongea hivyo nikufiche aibu wanaokuweka. Sema amina.
Amen.
Naongea hivyo wewe ambaye ndugu yako amekuondokea, dada yako amekuondokea, amekataa Mungu wako, rafiki yako amekuondokea, amekataa Mungu wako. Do not be shaken. I am present today in Jesus name.
Amen.
Usifikirie Mungu anakuja kwa watu wenu mkiwa wote, atatafuta yule ako ready. And I am putting them in trouble in Jesus name.
Amen.
Kwa maana, endelea tumalize tu.
Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane,
Ongelanga speed nundu tukitwa na binti ushindana na mama yake.
na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye.
Na mwanamke aliyeolewa ushindana na mama yake.
Adui za mtu ni
Mtu analetwa ni wa mamiti shamba, mama yako ameishi kuwa muombaji, anaanza kumshika, anaanza kumgeuza. Mama yako aliyekuwa anaongea na wewe vizuri anaanza kukugeukia. Hebu chunguza hiyo inaendelea. Ukiona tu wazazi wameanza kukugeuka, kuna mtu anafanya ibada, ngonga kwa kichwa umalize kwa jina la Yesu. Ukiona familia inataka kukuinukia, kuna mtu ameambiwa aingie ndani yao awangeuse. Niulize hiyo safari, naijua. Niulizeni hiyo safari Ya kugeuziwa watu. Tukiwa katika safari moja kunainuliwa watu. Mimi niko hivyo Embakasi mzima nimezungukwa na majiant wa kiroho, mapepo, watu wenye nguvu za giza ambao wanatumananga hapa. Tumekutuma kwa Joshua, tafuta walio karibu na yeye, waweke roho wamuinukie. I am unstoppable forever in Jesus name.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Sikia hii. Nilikuwa nasikiza kitu kwa YouTube. Mtu mmoja akieleza ma YouTube hizo takataka ile wanashikanga kanisa. Ati oh, tunakujanga wale wenye pesa. Mimi unishike na pesa niulize nimerudishia mtu 34,000 pale kwa jina la Yesu. Nishavuka hiyo level. Sema amina.
Amen.
Tunakuja pia tunaingia kwa waimbaji, uingie kwa nani? Utang'olewa hapa na viboko kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo siku manguo inatoka kama imeraruka kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaingia kwa marafiki, utakimbia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mmoja amekimbia juzi, hawezi onekana Nairobi. Nilimweka kisanga akafanya makosa. Saa hii nakutegea maadui zako wote mitego. Watafanya mistake mahali wako, na hiyo mistake itafanya wakimbie, watarudi huko tena. I mistake your enemy. I mistake your enemy.
Amen.
Anamwita na mwana asa hii niwetawa. Kamwita nikamwambia sema. Sema sija kuongea ni maneno yao. Mimi kwa ndoto nilikuwa na wewe, nishakuona kitambo, nishafanya kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata leo kwa ndoto nilikuwa kule, kwa ndoto nimeona mambo na nikajua. Ndio maana nitaruka tu pole pole nikikuja. Sina haraka, lakini wale wamefika na kufanyia kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
I'm ready to put somebody in trouble in Jesus mighty name. Hapa mimi naokoa nafsi za watoto saa hii. Hiyo kisa imenistua, mtoto mdogo kuwa mama yake na akafanya rapist. How on earth? Ni watu wamemuingia madevil worshiper, walimpatia pesa Wednesday, Thursday akaua. Hakuna pesa mbaya itaingia kwa akaunti yako saa hii. Nimefunga hiyo mapini ya pesa yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata mtu anakushika na pesa juu ni rafiki yako, hiyo pesa yote itapotea kabla haijakufikia wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua nyinyi hamunijui. Naongeanga nasema naweza haribu. Siku moja unakumbuka ile siku msichana wako Jane wewe karibu achomene kwa nyumba. Msichana mkubwa, kuna msichana mkubwa nyinyi hamjui wa Jane, msichana mdogo wa shule, kuna mkubwa mweupe hivi. Wa festival. Kakijana kanakuja hapa, oh, tumeona, kakaangalia hivi, wewe kijana wewe nakuona. Tulimpata na majina ameandika, nitapeana huyu na huyu. Wa, huku ya untouchable Jesus name.
Amen.
Hiyo siku angefanya hiyo kitendo. Jane nilikuwa nimemwandikia message namwambia nasikia tuombe sana. Na yeye akanirudishia hata mimi nimeamka niombe sana. Hiyo siku kijana alikuwa ameambiwa apige light na afungue ngazi iwake palipuke moto. Mtoto msichana wa Jane na huo kijana wachomeke. Nilikuwa pale kiroho, tulizuia mpaka wa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
No child will be married by a devil worshipper here, and nobody will marry a agent of Satan, Jesus name.
Amen.
Niko hapo, mimi niko kwa ulimwengu wa Gen Z saa hii. Niko very big talk. Kwa hivyo naelewa hizo, ndio maana nachukiwa hapa, juu najua hiyo siri. Mimi siwezi ingia hapo ukamate watu muone abaza 100 times 7 Jesus name.
Amen.
Na kuna mwingine ataingia itishe watu pesa ashike hizo pesa. Bado nakuona na siwezi kukuambia, lakini nitakufukuza kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Si uniulize mambo ya kufukuza watu kwa na kiroho. Mimi mwezi wa 4 wawili wakainuka nikawaona kwa ndoto. Mwezi wa 4 last year moja akaenda, na mwezi wa 4 mwaka huu mwingine akakimbia akaenda. Na ni ile hakuna kurudi. Mahali naweka your enemy, they will not come back in Jesus name. Ndio wale, ndio wale. Pale hawawezi toka. Pale kuna picha ziko pale. Pale kuna majina ya watu iko pale. Na haitoki hivi karibuni. Itakaa hapo sana kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Usicheze na mhubiri anajua revelation. It's very powerful in Jesus name.
Amen.
Uwezi sema amen.
Amen.
Jaribu tu uingie ushike mwimbaji. Hapa nitakuonesha. Jaribu uingie ushike supporter wa kanisa, utajua.
Amen.
Utatoka hapo unajikojolea kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kuambia na hiyo siku utakanyagwa.